Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Asalamu alaikum popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wa Ban TV, kitu ambacho hukuletea matukio ibuka katika masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, na kabla tusonge mbele na kusihi ufinye hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Rais Kenyatta ameendelea na mikutano yake na wajumbe tofauti tofauti hapo jana akipata fursa ya kuwahutubia wajumbe 5,000 kwenye ikulu ndogo ya Sagana. Kenyatta aliwaomba wajumbe hao kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI, akidai itawaokoa Wakenya hasa eneo la Mlima Kenya. Rais alionekana kukerwa na viongozi wanaopinga ripoti ya BBI toka Mlima Kenya na akawataja kama watu wa binafsi. Kuhusiana na swala la uchaguzi ujao wa mwaka wa 2022, Rais Kenyatta alikiri hana deni la mtu yeyote na akamkashifu naibu wake William Ruto na kudai alianza kampeni za mapema, jambo ambalo limelemaza shughuli za serikali yao ya Jubilee. Uhuru Kenyatta aliendelea kusema kuwa ushawishi wake eneo la Mlima Kenya udhabiti na atakuwa macho kuhakikisha eneo hilo linafanya uamuzi wa busara ifikapo mwaka wa 2022. Kauli ya rais ya kudai hana deni la kisiasa hapo jana imefanya naibu wake William Ruto kujitokeza wazi na kuzungumzia swala hilo. Naibu wake William Ruto akizungumza hapo leo na wakazi wa kaunti ya Narok, eneo bunge la Kilgoris, amesema anakubaliana na semi za rais kuwa hana deni lolote la kisiasa, ila deni walilonalo ni kuwaunganisha Wakenya pamoja na kufanyia Wakenya maendeleo. Ruto aliendelea kukiri hakumuunga mkono Rais Kenyatta kwa misingi ya lugha wala ukabila, ila alimuunga mkono kulingana na ajenda alizokuwa nazo. Naibu wa rais alisema yeye akona deni kwa Wakenya ya shukrani kwa kumpa wadhifa wa naibu wa rais, ilhali yeye hakuwa na jina kubwa. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tupe maoni yako kuhusiana na makala haya, alafu usisahau kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.